Baba nasi tukone, mwamba toka Mara, tukuone Baba.
Mahusiano yetu kati ya sisi na hifadhi, tunasaidiana vyema, sisi wenyewe tunafanya yale yanayotuhusu, lakini pia na hifadhi nayo ni wajibu pia, kama tunafanya ya kwetu na sisi pia watusapoti. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumeona hapa bado hifadhi inatuhifadhi vizuri, tumeona mpaka kule Manchira lakini pia tumeona hata Nata pia bado kazi kubwa inafanyika. Lakini baada ya kuyaona hayo, mimi nikaona kwamba ndugu zangu mlivyoniletea ombi la vitanda na magodoro, vitanda kama sikosea 48 na magodoro 40, magodoro 96. Nilichokifanya mimi nilikubali kwamba hiyo kazi ya vitanda na magodoro nitaifanya. Kwa hiyo baada ya kuifanya, ndugu zangu mkasema tunaomba kazi hii siku ya mahafali ndio ukabidhi vitanda na magodoro. Kwa hiyo leo kazi yetu kubwa tutakayoifanya ni kuhakikisha kwamba wadogo zetu hawa wanapata sehemu njema na nzuri ya kulala, lakini na pia tunawatia moyo kwa ajili ya mambo ya baadaye. Wametuimbia wimbo mzuri. Kwa hiyo mimi cha kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa afya njema, kwa kunipa uwezo pia. Lakini pia ukishapata uwezo sio busara kujilimbikizia. Kujilimbikizia hakuna maana, maana hutaishi maisha yote duniani kama hujagusa wenzako. Kwa sababu tumeambatana na ndugu zetu wa National Park, ningeomba hawa vijana ambao ni wahitimu wametuimbia wimbo mzuri. Kwa hiyo ningeomba kabla hawajamaliza, ningeomba tuwapeleke kutalii ndani ya mbuga ya Serengeti. Ili wawe chachu ya kulinda uhifadhi, lakini ili watusaidie kuyasema yale mazuri. Nimeona wamefundishwa hapa mambo ya mazingira na watu ndugu zetu wa Grunet, lakini pia tunawashukuru watu wa Four Seasons, wameonekana wanafanya kazi nzuri. Kuna ndugu zetu wengine nimeona hapa wanaitwa Focus on Tanzania Communities. Hizi ndizo kazi ambazo tunapenda zifanyike. Cha msingi ni kwamba tusaidiane kulinda rasilimali yetu jamani. Lakini tukishailinda na sisi tukienda kuomba kule, yani nilikuwa nasikiliza risala hapa nikasema sasa kama wanyama hatarishi wanaingia ndani ya shule, yani nilikuwa najaribu kujiuliza tu kwamba hiki ni kitu ambacho mkishakisemea vizuri, nafikiri ni rahisi sana kusaidiwa kutafutiwa fence ambayo inalinda wanafunzi wetu, kwa sababu hii ni kazi ambayo pia inatakiwa iandaliwe vyema kwa ajili ya ujirani mwema. Kwa hiyo mimi naahidi kwa kuanzia, naanzia kwa wadogo zangu. Kwa hiyo kuna hiyo ya kwenda kutalii pale ili mrudi mwe ndugu zetu ambao mnatutetea kwenye utalii. Lakini pia nilikuwa najaribu kumuuliza mkuu wa shule. Mkuu wa shule, nimejaribu kuangalia matokeo ya form 4. Nikaangalia wanafunzi wa form 4 waliopata division 1 wako watano. Kwa hiyo katika hao watano leo mimi nitawapa zawadi ya 200,000 mara 5 milioni 1. Kingine jamani, ambacho nimeona ni changamoto na mkuu wa shule amekiomba sana ni vifaa vya michezo. Kwa hiyo vifaa vya michezo ndugu zangu, hivi mimi nitavinunua leo leo, kwa maana kwamba nitatoa fedha ya michezo ya vifaa vya michezo kwa mkuu wa shule, ameshanipa budget. Nimeona ile budget naiweza, kwa hiyo nitawanunulia. Kama sisi tunaangalia kwanza usalama wa watoto wetu. Ameomba security light kwa maana ya taa zile za tahadhari.
Hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo hiki pia mimi nitawafanyia ndani ya mwezi huu, security light zitakuwa tayari zimeshawekwa. Shule ambacho ni cha haraka ni shule kukosa usafiri. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba nitawanunulia pikipiki mpya ya shule.
Tutaenda kufanya huu mtihani, na katika kufanya huu mtihani pengine tusitegemee kuona kwamba wote tutapata bahati ya kufaulu, na hata kama tutapata bahati ya kufaulu tusitegemee kuona kwamba wote tutaenda kuwa watu wa kufanana katika maisha. Lakini hiyo haitamaanisha kuwa basi ni mwisho wa maisha. Yawezekana unatarajia kwamba baada ya mtihani utaenda kuwa mtu fulani. Na waasa mkapambane na changamoto hii, tukamhamasishe elimu ya uhifadhi. Na ninaposema elimu ya uhifadhi simaanishi tu kwamba kuhifadhi wanyama, bali pia hata utunzaji wa mazingira yoyote yale yatakayokuwa yanatuzunguka.
Wazazi, hongereni kwa kulea watoto. Sasa wanarudi nyumbani, muwafundishe shughuli za kimila na shughuli za kijamii, wafanye kazi za nyumbani. Watoto sasa hivi wanamaliza hawajui hata kazi za nyumbani. Kwa hiyo tutumie muda huo kuwafundisha. Lakini pamoja na hilo, sisi tunazunguka hifadhi na taarifa tunazozipata kwamba ujangili ni mkubwa sana. Lakini niwapeni tu taarifa, katika utalii wote Tanzania, Serengeti inachangia asilimia 47 ya utalii. Jamani, mmeiona hiyo Serengeti eh? Lakini sambamba na hilo, pato la taifa kwa walioajiriwa kama mimi, mishahara tunapoipata, asilimia 23 ya pato la taifa inatoka kwenye utalii. Sasa kama asilimia 47 ni Serengeti, ina maana ukikalikuleti kwenye ile asilimia 20 na kitu, Serengeti tunachangia asilimia karibia 11 inaenda 12, 13. Sasa niwaombeni wazazi wangu, sisi tunalipwa mishahara kutokea kwenye hayo mapato. Sasa niwaombeni tuacheni ujangili. Na tunajua kuna ndugu zetu wamekamatwa, ni makosa ya jinai, wanafungwa wengine miaka 20, 30. Wakina mama, tukiona matukio kama hayo, tutoeni taarifa.
Ni matarajio yetu sisi kama walimu kwamba tumewaandaa watoto hao walioko mbele yako 77 kwamba watafanya vizuri katika mtihani na tunaamini watafaulu wote. Ipo mikakati ambayo tumeiweka na tayari tumeshaitekeleza na tunaendelea kuihimiza ili wahakikishe kuwa wanafanya vyema katika mitihani yao inayoanza Novemba 13. Kuhusu miundombinu ya shule, Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya sekondari Robanda ina jumla ya miundombinu kama inavyoonekana hapo. Tunalo jengo la utawala linalohitaji ukarabati mdogo. Tuna vyumba vya madarasa 14 vipo katika hali nzuri. Tuna maabara moja bado haijakamilika japokuwa inatumika. Tuna nyumba za walimu 7 zipo katika hali nzuri na moja inajengwa na mfadhili. Tuna bwalo la shule moja linahitaji umeme na TANESCO kwa sasa linatumia umeme wa sola. Tunao mabweni ya wasichana matatu yapo katika hali nzuri. Mabweni ya wavulana mawili yapo, moja linahitaji umeme na moja linahitaji kitanda na magodoro. Lipo jiko la shule, kisima cha maji cha sola kilichojengwa na Thomson, lakini kwa sasa kina hitilafu kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio. Tangu shule hii imeanza, yapo mafanikio mengi yaliyopatikana, nayo ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, zaidi ya wanafunzi wapatao 44 wameendelea kuchaguliwa kwenda masomo ya kidato cha 5 na 6, na zaidi ya wanafunzi 46 wameendelea kuchaguliwa kwenda vyuo mbalimbali vya serikali vya kati ikiwemo VETA. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule imeendelea kupata msaada kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Naomba kuwatambua mbele yako leo Four Seasons Safaris Lodge ambao wametupatia msaada katika shule hii. Ndugu mgeni rasmi, leo hii watoto wanapikiwa chakula kwa kutumia gesi ambapo wafadhili hawa wanaijaza kila baada ya miezi mitatu. Aidha, Focus on Tanzania Communities and Thomson Safaris Limited nao wamekuwa sehemu ya maendeleo ya shule hii, kwani wametujengea nyumba za walimu na bweni la wasichana. Kwa sasa wanaendelea na ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1, jiko la kisasa na bweni la wavulana. Kwa hakika ni mafanikio makubwa sana na tunajisikia fahari kuwashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii imefanikiwa kujenga vyumba vya madarasa 14 ambapo kati ya vyumba hivyo serikali imejenga vyumba vitano kupitia programu za COVID-19 na EP4R.
Na vijiji vya Kwakilingote na Robanda vimejenga vyumba 9. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule pia imefanikiwa kupata matundu 12 ya vyoo ya wasichana kupitia mapato ya ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Serengeti, na vyoo hivyo vimekamilika na tayari vinatumika. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi katika shule hii wanapata fursa ya kupewa elimu ya utunzaji wa mazingira kupitia kampuni ya Grumeti Reserve Fund. Kwa hakika haya ni mafanikio makubwa kwa watoto wetu, kwani mbali ya ufaulu mitihani yao wanapata elimu ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ikiwemo utunzaji wa mazingira.
Tunapohitimu tupo wanafunzi 77, kati yao wavulana 46, wasichana 31. Wengine wameshindwa kuwepo hapa siku ya leo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo utoro na kuhama shule. Tumefanikiwa kupata elimu na maarifa, elimu ambayo imetusaidia kuendelea na ngazi ya elimu inayofuata pamoja na kujiunga na vyuo vya kati mbalimbali hapa nchini. Elimu hii imetusaidia kujua umuhimu wa mazingira na namna ya kuyatunza kwa faida ya vizazi vya sasa na baadaye. Tumefanya majaribio na mitihani ya mara kwa mara ambapo imetusaidia kutuinua kitaaluma. Tunaomba shule ijengewe uzio ili kupunguza mwingiliano wa wanyama wakati wa wakali na maeneo ya shule. Jambo hili litapunguza hofu kwa wanafunzi wakati wa kujisomea usiku na asubuhi sana. Vile vile litasaidia walimu wetu waweze kutuhudumia vizuri wakati wote. Pia tunaomba uwanunulie wanafunzi wenzetu wanaobaki hapa vifaa vya michezo ikiwemo mipira na jezi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba ikikupendeza uwanunulie walimu wetu viti na meza za kisasa, kwani wanatumia viti vya wanafunzi kukalia wakati wa kusahihisha mazoezi na majaribio yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunayo matumaini kwamba maombi yetu yamesikika. Tunashukuru sana kwa kutusaidia vitanda na magodoro. Kwa muda mrefu tumekuwa tukihangaika sehemu ya kulala, lakini leo umetusaidia kupata vitanda hivyo. Ni matumaini yetu kwamba wanafunzi wanaobaki shuleni watavitumia vizuri na kuvitunza.
Kama wazazi, kwa kweli tuna furaha sana leo kuona vijana wetu wakiwa wamependeza kama hivi na wanapomaliza elimu yao ya sekondari. Tunashukuru walimu kwa kuwalea vijana wetu.